Tuko na mbele yako ni Obrey Chirwa akiwa na Bruce Kangwa. Leo kazi ilikuwepo kati ya wawili hawa wote wakiwa katika uwanja wa Azam Complex. Chirwa alishacheza Azam FC lakini Bruce bado yupo. Chirwa, habari yako?
Salama, vipi?
Safi. Kwanza tuanzie, umejisikiaje kurejea katika uwanja ambao palikuwa ni nyumbani?
Mimi najisikia furaha kukutana na ndugu zangu nikacheza hapa, naona kwangu mimi ni furaha. Lazima nifurahi sana kabisa.
Vipi kuhusiana na mchezo wa leo, umekutana na Azam FC, pengine kuwasumbua kwako? Wengi wao wanasema kwamba kwa sababu ni timu ambayo unaifahamu, ulishacheza hapa.
Mimi kwa upande wangu sio kusema ati timu hii Azam nikacheza hapa Azam, nishacheza Yanga, nishacheza na Mungu, Yanga vile vile nishaifunga, Simba nishaifunga, amuongelee. So Azam naye
Leo umekutana na Azam FC.
Hivi sio kusema nitaogopa nini hapa?
Pengine performance.
Hamna, mimi performance yangu ni ile, nitabaki Chirwa ule ule tu, Chirwa hawezi kubadilika.
Performance ya wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu na wale ambao uliwaacha.
Wachezaji wa Azam wa kwetu.
Wa Azam.
Wa Azam wachezaji wazuri sana, wanatakiwa wajitahidi sana because mpira wa Tanzania mimi kuna ni ugumu, so wanatakiwa wapambane sana, so walizike hapa walipo, nataka wapambane kwa sababu mpira wa Tanzania ni ugumu sana, nataka wapambane.
Umetengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kupata goli. Vipi, shida ilikuwa wapi hasa? Pengine kipi kulazuia kuwafunga Azam au kupata hata alama moja?
Kweli tushatengeneza nafasi nyingi, but first tukatengeneza, so kusema ati ni clear chance, ni half chance. So kuli mambo mawili unaweza kukosa, tunaweza kufunga. Azam bakapata na chance ngapi? Tukafanya makosa, beki wa nyuma akafanya makosa, bakapaseka na counter, wakatumia nafasi hiyo hiyo.
Pengine tutegemee nini msimu huu kutoka kwa Obrey Chirwa, Chirwa yule yule wa zamani?
Mimi Chirwa ni ule ule tu. Chirwa ni ule ule, chikubwa mimi ni kusaidia timu yangu, naipa kila kitu, kila kitu niko nacho. Chikubwa kwangu mimi.
Mkutana na rafiki yako hapa pengine ambaye uliishi naye Azam FC.
Hamna, sio kusema juu nikaishi naye Azam tu, nikaishi naye kutoka Zimbabwe, sijui naomba ni mwaka unaishi naye almost 15 years. Ni ndugu, so kaka ni ndugu yangu. Even Prince Never ni ndugu zangu, Prince mimi anakuwa Prince mimi Prince anakuwa mimi na mpira, Prince anakuta mpira, so Prince kwangu ni sababu ni mdogo wangu, ndugu wangu kabisa. So mimi nafurahi kukutana naye tena.
Alimsumbua leo Bruce?
Bruce kila siku Bruce anasumbua. So kusema akasumbua kila saa ni msumbufu.
Ni msumbufu. Hebu mwambie Bruce ni
Hamna, ni msumbufu, anajua kama kuliwinga huko kucheza na Bruce lazima winga ajitahidi sana.
msumbufu.